Yao. Wacha wakae chini wasulubishe ile mambo iko, kwa sababu in Central we are together. Hujaona Central hata wakati kulikuwa na shida wakikatana na Uhuru, kama walichoma vitu yake nyumbani, kama walifanya mambo yake nyumbani. It's only you, watu yako mpaka kwako nyumbani wanaenda kuchoma. Si wamechoma vitu yote Kisumu? That is not town anymore. And you are saying you can be a leader. A leader elder ambaye hawezi kukubali demokrasia na uhaki ya kuweza kuendesha utaratibu. Ikifika hapo ndio utaona sasa watu watachukua sheria mikononi yao na itakuja kutusumbua. We must be within the constitution. As you are saying you are demonstrating because the constitution allows you, is the same thing you should respect when people are elected. Na mimi najua shida yako Raila, na watu niwaambie leo hawajui ile njaa Raila analia ati nchi iko na njaa, ni njaa yake ya biashara zake, ni njaa yake, si njaa ya raia. No, ni njaa ya tumbo yake. He is using people aweze kubenefit yeye mwenyewe. Tangu 60, 63 hiyo ndio ilikuwa wimbo ya Raila Odinga, na amesurvive kwa hiyo kwa making a lot of money, kuokota pesa kwa ile watu wataki nchi ikuwe stable. We know you are crying, na kweli iko na njaa, ni wewe, si raia wako na njaa, ni tumbo yako iko na njaa. We know you. Hata hakuna wakati unataka kushinda kura, hakuna. Wanataka tu ushindwe kura uanze demonstration. Tutakuita demonstration mara ngapi? Umesimama mara tano. Tutakuita jina gani? Demonstration, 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 demonstration. Sasa umeongeza ingine inaitwa sava, sava, sava. That will not help us. Raila Odinga, kama ni njaa yako ilete kama agenda, useme wewe gasi umetumia na baba yako 50 years, hii gasi imeleta shida, imeenda, tumepata ingine kutoka Tanzania. Urudi useme ile mafuta yote unauza airport iko na shida, kwa sababu ulikuwa unauza mafuta imeleta mpaka ndege chini kwa sababu ya prices yako. Sema usaidiwe biashara ya tumbo yako, lakini usibebe watu kudanganya watu na ni tumbo yako. Kwa nini unaenda outskirt za nje nje mpaka unaanza kuonekana, unaenda kwa kabila yako hapa, unaenda kwa kabila yako hapa, unaenda kwa kabila yako hapa, and you want to bring these people in city inside. Na nashukuru bado sana polisi wamekaba kabisa city, kwa sababu huko ndio iko radio, TV, unataka kuleta watu huko wakuja waruti vitu vya watu. Thank you for the police, tunawashukuru kwa sababu ya kuguard kabisa hiyo. Second, when the police dies it's not an issue, lakini mwananchi mmoja ule wao ameongoza kwa siasa akifa is an issue. Human right. I want to ask you, polisi sio watu? They are guiding your properties kama Nairobi day and night, lakini akifa askari wawili walikufa, lakini mmoja akikufa raia ule anaongozwa na hiyo watu ya demonstration, that is an issue ya human right. Let's be sober, all of us. This country cannot work all of us we are not together. Watu waanze kufikiria ati Ruto ndio atatengeneza nchi hii kuisha peke yake. Kenyatta was there, he did not finish. Moi was there, he did not finish. Kibaki was there, he did not finish. Uhuru umekuwa huko haukumaliza. And there are issues coming. Mambo haijakuja ile wizi iko, mnajaribu kufanya demonstration ndio mambo ifunikwe ya wizi ile mmefanya. Ile wizi mmefanya, hawa raia akijua akuja kugundua kabisa wizi. Na hiyo vitu mmechukua ovyo ovyo, mtakuja kuingia kwa shida. But finally I beg you, Uhuru Muigai Kenyatta, hii ndio mambo ikwishe. Please don't fund these people. Second, hii shamba ya mananasi ya Thika rudishia watu ya Kiambu na Murang'a. It's very important. They lost wakati ilikuwa na wazungu. We worked with the PMG kwa archive tukarudisha hiyo mashamba. It was supposed part of that land iende Kiambu County, hiyo ingine iende Murang'a County. You took all the land. Surely people will be following you because of those things, and you have enough land. I beg you, rudisha hiyo ya Thika. Thank you. Second, when the police dies, it's not an issue. Lakini mwananchi mmoja ule wao ameongoza kwa siasa akifa is an issue. Human right. I want to ask you, polisi sio watu? They are guiding your properties kama Nairobi day and night. Lakini akifa askari wawili walikufa. Lakini mmoja akikufa raia ule anaongozwa na hiyo watu ya demonstration, that is an issue ya human right. Let's be sober, all of us. This country cannot work All of us, we are not together. Watu waanze kufikiria ati Ruto ndio atatengeneza nchi hii kuisha peke yake. Kenyatta was there, he did not finish. Moi was there, he did not finish. Kibaki was there, he did not finish. Uhuru umekuwa huko, haukumaliza. And there are issues coming. Mambo haijakuja ile wizi iko, mnajaribu kufanya demonstration ndio mambo ifunikwe ya wizi ile mmefanya. Ile wizi mmefanya, hawa raia wakijua akuja kugundua kabisa wizi. Na hiyo vitu mmechukua ovyo ovyo, mtakuja kuingia kwa shida. But finally I beg you, Uhuru Muigai Kenyatta, hii ndio mambo ikwishe. Please don't fund these people. Second, hii shamba ya mananasi ya Thika rudishia watu wa Kiambu na Murang'a. It's very important. The lost wakati ilikuwa na wazungu. We worked with the PMG kwa archive tukarudisha hiyo mashamba. It was supposed part of that land iende Kiambu County, hiyo ingine iende Murang'a County. You took all the land. Surely people will be following you because of those things, and you have enough land. I beg you, rudisha hiyo ya Thika. Thank you.